Kwa kuepukana na changamoto mbalimbali za kimaisha ambazo tunakumbana nazo kwa kipindi hiki, unajua kwamba kuna mambo 10 kwa mwaka huu 2020 ambayo unaweza ukayafanya na yakakusababisha kupata kipato, furaha, amani na ukajikuta mambo yako yanakwenda vizuri. Maana tunaweza tukaishia tu kukaa vijiweni tukihangaika kwamba yes, maisha ni magumu ndio, lakini hatuna uwezo wa kupima ugumu wake. Kuna vitu ambavyo tunaweza tukavitizama na kwa kujiongeza tukaamua kuvifanya. Hivi vitu ni vile ambavyo vinaendana na nyakati tuliopo. Kwa mfano, kwa mwaka 2020 nitakwambia mambo 10 ambayo kama tukiweza kuyazingatia yanaweza yakatutoa kwa namna moja au nyingine. Jambo la kwanza kabisa, mwaka 2020 ni mwaka wa uchaguzi. Kuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza tukafanya. Kwa mfano, unaweza ukaamua ukauza nguo za vyama mbalimbali, ukalangua na kuziuza. Unaweza ukaamua kuwa wewe ni mtoaji wa habari sahihi zile zinazohusiana na masuala ya siasa. Lakini pia unaweza ukashiriki wewe mwenyewe mambo yako, mambo ya siasa, na ukajikuta umetoka, kwa sababu hakuna mtu anayejua riziki yake ya kesho itakuwa wapi. Kwa hiyo unaweza ukapita kupitia mlango huo wa siasa kwa huu mwaka 2020. Na jambo lingine la pili ni utoaji wa habari. Kwa kipindi hiki habari imekuwa ni sehemu mojawapo ya maisha. Rais mmoja wa Marekani anaitwa Abraham Lincoln alisema kwa kuchagua uwepo wa ile presidency, ule uraisi, taasisi ya rais na taasisi ya habari, unachagua nini? Yeye anasema iko tayari kuchagua taasisi inayohusiana na habari, kwa sababu habari ndio kila kitu, habari ndio inaendesha nchi. Kwa hiyo kama unaweza ukashika kipengele hichi cha kutoa habari kwa namna yoyote ile ambayo unaweza wewe kuhisi inaweza ikatoa habari, basi utaweza ukajikuta umepata kipato. Na ukizingatia kwa sasa hivi asilimia kubwa ya Watanzania wanapata habari kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tunaweza tukatumia simu zetu kuweza kufanya majambo ambayo yanaweza yakatuingizia fedha, na ukajikuta ukajikita wewe katika kutoa habari sahihi. Ijapokuwa asilimia kubwa wa Tanzania habari za uongo wanazipenda, habari za umbea wanazipenda, lakini wewe unaweza ukatoa habari sahihi na mwisho wa siku ukajikuta unaweza kupata kipato kwa ukiwa na tabia ya kuwa na consistency, commitment na focus. Mwisho wa siku utafikia malengo yako ya kutoa habari na watu wakakuelewa kwamba wewe ni chombo unachotoa habari za usahihi. Ukizingatia watu wengi sasa hivi wanatumia sana media hizi, social media kupata taarifa. Jambo la tatu ni utoaji wa elimu. Sasa hivi wanafunzi wengi ni wavivu kusoma kwa sababu ya mitandao ya kijamii, kwa sababu ya mambo mbalimbali ambayo yanawafanya wawe wavivu kusoma. Kwa hiyo watoto wengi sana wanatumia masomo ya ziada kuweza kujiweka katika mfumo mzuri wa kitaaluma. Hivyo unaweza kufungua vituo vya kutolea elimu ya ziada ama tuition centers, ambapo si lazima wewe mwalimu ndio ukaweza ukatoa elimu hii. Unaweza ukaajiri watu, wewe ukaandaa maeneo, vifaa na ukaajiri watu, kisha watu wakafanya na mwisho wa siku ukajiingizia kipato. Kwa hiyo hii ni sehemu mojawapo ambayo mwaka 2020 ukizingatia mazingira jinsi yalivyo, unaweza ukapatia hapo kipato kupitia elimu hii ya ziada. Na kitu kingine ni kusimamia na kutoa taarifa za kweli, kwa sababu sasa hivi tatizo kubwa lililopo katika jamii ni upatikanaji wa taarifa zilizo za kweli. Kwa hiyo ukitaka kupata taarifa zilizo, watu wakitaka kupata taarifa zilizo za kweli, tunaweza tukatengeneza mfumo wa kuzitoa, iwe ni Facebook, Instagram, YouTube, Twitter, ukawa unatoa taarifa za kweli. Na hizi unaweza ukawa hata una copy na kupaste, lakini mwisho wa siku ukajikuta unafanya. Lakini jambo lingine ni kuandaa YouTube channel ambayo inaweza ikakuwezesha wewe kuweza kupata kipato chako. Na YouTube channel inakutaka utoe tu maisha yako binafsi, au unaweza ukawa unatoa habari au unatoa makala, chochote ambacho unaweza ukakiongoza katika channel yako ukapata fedha. Na jambo lingine, kama ni wa kusoma, somea IT technology, kwa sababu sasa hivi kila kitu kiko in digital way. Kwa hiyo una uwezo wa kujikuta umepata kipato kupitia mfumo huu wa kutumia information and computer technology. Kwa hiyo unaweza ukasomea au ukaajiri watu, lakini pia jifunze. Kuna kozi ya miezi 3, mwaka, za diploma, certificate. Jifunze, IT is everything, na mtu halali njaa akiwa amejifunza au kusomea IT. IT na mambo mengi sana. Lakini pia uuzaji wa matunda na mboga mboga katika mitaa yetu, ambako watu ndio tatizo kubwa walionalo, hawataki kwenda masokoni. Kwa hiyo wewe unaweza ukajikita katika kuandaa kununua matunda na ukayauza mtaani, au ukauza pale kigenge chako ambacho kikawa kina mboga mboga na matunda. Na jambo la tisa Ni money transaction ambazo ndio sasa hivi ndio habari ya mjini, watu hawabadilishani paper money sasa. Na sasa hivi kila kitu kinaenda kwa mfumo wa digital. Kwa hiyo kila kitu watu wana hela wanahamishiana na kulipana na kupeana kwa mfumo huo. Kwa hiyo unaweza ukafungua Tigo Pesa, M-Pesa, Halo Pesa, Airtel Money ambazo pia zinaweza zikakusaidia ukapata chochote kitu. Lakini jambo la 10 ni gas seller, ukawa unauza gesi, ambapo kila nyumba sasa hivi inatumia gesi. Kama hatumii gesi ni mkaa, lakini wewe deal sana na gesi, ni kitu pekee ambacho pia kinaweza kikakupatia kipato. Asante sana.